Ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, nalo jina langu Harrison Kamau. Wiki hii viwanja vya ndege vimefurika wakati watu wakisafiri kwenye sehemu tofauti za nchi ili kuungana na jamaa na marafiki kwa siku muhimu ya shukrani maarufu kama Thanksgiving Day, ambayo huadhimishwa kila Alhamisi ya 4 ya Novemba kila mwaka. Inakadiriwa kwamba Wamarekani karibu milioni 55 wamesafiri kwa kutumia barabara, ndege na treni, wakati safari za ndege zikisemekana kurejea kwa takriban asilimia 99 ikilinganishwa na 2019 wakati wa kipindi cha janga la corona. Mwenzangu Khadija Riami hapa anasimulia zaidi kuhusu sikukuu hii muhimu kwa Wamarekani.
Kutokana na kuchoshwa na kufungwa kwa shughuli za kawaida kufuatia janga la korona, Wamarekani wengi sasa wana ari ya kusafiri baada ya hali ya kawaida kurejea. Hata hivyo, uhaba wa wafanyakazi wa kutosha wa ndege pamoja na ndege zenyewe umeathiri sekta hiyo, wakati idadi ya viti ikipungua pia, pamoja na kupanda kwa nauli za kusafiri. Pete Buttigieg ni waziri wa uchukuzi wa Marekani.
This holiday season is estimated to bring some travel days in U.S.
Msimu huu wa sikukuu unakisiwa kuwa wenye msongamano mkubwa sana katika historia ya Marekani, ukifuatiwa kwa karibu msimu wa joto ambao pia ulivunja rekodi.
history, record-breaking.
Mkesha wa Thanksgiving Jumatano jioni kwa kawaida huwa wenye shughuli nyingi zaidi. Hata hivyo, uwezo wa kufanya kazi kwa njia ya kimtandao umewawezesha Wamarekani wengi kusafiri mapema kabla misongamano kuanza. Shirika la ndege la United Airlines lilisema kwamba linatarajia kubeba abiria milioni 5.5 kuanzia Novemba 15 hadi 30, ikiwa idadi inayokaribia kipindi kilichotangulia cha janga la COVID-19 mwaka 2019, likiwa pia ni ongezeko la asilimia takriban 12 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Inakisiwa kwamba Novemba 27 ndiyo siku yenye wasafiri wengi zaidi tangu siku za COVID. Upungufu wa safari za ndege pamoja na ongezeko la watu wanaotaka kusafiri umepelekea bei za nauli kupanda. Nauli kwa wakati huu wa Thanksgiving zimepanda kwa asilimia 17 ikilinganishwa na mwaka jana pamoja na bei za mwaka 2019 kulingana na app ya safari za ndege inayoitwa Hopper. Nauli za kimataifa pia zinasemekana kupanda kwa asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka 2019.
If your flight gets canceled or significantly delayed for any reason,
Iwapo ndege yako itaahirishwa au kuchelewa kwa sababu moja au nyingine, nataka umma ufahamu kwamba una haki kurejeshewa fedha zako iwapo utaamua kufuta safari yako. Iwapo utakumbana na tatizo pale kampuni ya ndege ikataa kuheshimu makubaliano hayo, basi huna budi kutufahamisha.
Takwimu pia zimeonyesha kwamba kuna ongezeko kwenye mifumo mbadala ya usafiri kama vile mabasi na treni. Zaidi ya watu milioni 1.4 wameondoka kwenye miji yao wakati wa siku kuu ya Thanksgiving kwa kutumia mabasi au treni, idadi ambayo kwa jumla inakadiriwa kufikia wasafiri milioni 55.4 kote Marekani. Hilo ni ongezeko la kiasi fulani ikilinganishwa na mwaka jana, kulingana na shirika la wamiliki wa magari hapa Marekani la AAA.
Yeah, the general advice on any
Tunashauri watu kujipa muda na pia wawe na subra, hasa iwapo wanasafiri wakati sikukuu ikiwa imekaribia kama Jumanne na Jumatano, pamoja na baada ya mwisho wa wiki pale wanaporejea makwao.
Rais wa Marekani Joe Biden alisafiri Jumanne usiku kutoka katika kituo cha ndege cha kijeshi cha Andrews Air Force Base akielekea Nantucket, Massachusetts, akiandamana na mke wake Jill Biden ili kuungana na familia zao kwenye kisiwa hicho. Hata hivyo, wakati wa kuondoka Biden hakuzungumza na wanahabari mbali na kuwapungia mkono kabla ya kuingia ndani ya ndege. Hapo Jumatatu, bata mzinga wawili wa Thanksgiving walipelekwa ikulu huko White House, ikiwa sehemu ya utamaduni wa kila mwaka ambapo Rais Biden aliwaokoa kutokana na kuwasamehe wasiwe kitoweo cha wakati wa sherehe za Thanksgiving. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asanti sana Khadija Riami kwa simulizi hilo. Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii, nikiendelea kuwatakia kila laheri wanaosherehekea sikukuu hii ya Thanksgiving pamoja na msimu mzima kuelekea kukaribisha mwaka mpya. Kutoka hapa Washington DC, jina langu Harrison Kamau.